Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Bondia maarufu kutokea nchini Ufilipino, Manny Pacquiao ametangaza rasmi ya kwamba atagombea urais wa nchi hiyo kwenye uchaguzi wa mwakani, huku akisema atahakikisha anatokomeza rushwa, umasikini na kuwa na serikali yenye uwazi. Pacquiao mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni seneta nchini humo ametoa kauli hiyo baada ya kukubaliana na uteuzi wa yeye kuwania urais uliofanywa na chama chake cha PDP- Laban ambacho ni chama tawala kilichomweka rais wa sasa Duterte madarakani tangu mwaka 2016. Pacquiao amesema, mimi ni mpiganaji kuanzia ulingoni na hata nje ya ulingo. Nipo tayari kupigana kwa ajili ya watu wa Ufilipino. Itakumbuka kwamba rais wa sasa wa Ufilipino Rodrigo Duterte alikubali kuwa mgombea wa chama tawala kwa nafasi ya makamu wa rais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2022, na kama chama chao kitafanikiwa kushinda, huenda Pacquiao atakuwa rais na Duterte atakuwa makamu wa rais.